Alasiri njema mtazamaji, hujambo na karibu sana kwenye taarifa za Mbiu ya KTN, tukupashe na taarifa ambazo zinazidi kugonga vichwa vya habari, hususan kuambatana na maandamano ya Azimio, ambapo sasa hivi kinara wa Azimio Raila Odinga ameelekea katika wakfu wa Jaramogi Oginga Odinga Foundation. Mwanahabari wetu Emmanuel To yuko naye, anaandamana naye, atakuwa akitueleza kinachoendelea katika wakfu huo. Vile vile tutaungana na wanahabari wetu David Muthoka akiwa Muthurwa, Bramwell Bwire akiwa Kisumu, Clement Masombo akiwa Nyeri na Francis Ode akiwa Ngong Road. Lakini kwanza kabisa tuungane na mwanahabari wetu David Muthoka ambaye yuko katika eneo la Muthurwa na ambaye tunaungana naye kwa njia moja kwa moja ili atupe taswira kamili ya jinsi mambo yalivyo kwa sasa jijini Nairobi. Hali iko vipi Muthoka kufikia sasa?
Zubeida, hali ni tete katika eneo hili la Muthurwa ambalo kwa kawaida tu huwa eneo ambalo wanunuzi na wateja huwa katika pilika pilika zao tu za kila siku, lakini hii leo eneo hili limekuwa eneo la makabiliano makali kati ya vijana na maafisa wa polisi, na ni kwa saa takriban 3 sasa, manake baada ya kinara wa Azimio Raila Odinga kukamilisha mazungumzo yake katika eneo la Kamukunji ambalo tu si mbali kutoka hapa, aliondoka na vijana waliokuwa pale katika uwanja wa Kamukunji walianza pia safari ya kuelekea katikati mwa mji wa Nairobi, ambapo kulingana na Odinga ndipo wangefanya hotuba nyingine na hotuba muhimu zaidi ya siku ya leo. Lakini maafisa wa polisi wamekuwa ange katika barabara hii wakihakikisha ya kwamba hamna mfuasi yoyote wa Azimio anaingia ndani ya jiji la Nairobi au kijana yoyote au mtu yoyote ambaye wanashukia huenda akazua rabsha katikati mwa jiji la Nairobi. Na hivyo basi tumeona makabiliano makali, usafiri umetatizika, manake hapa haswa ni katika ile barabara ya Landhies, na kwa sasa tu ndio tunaona magari mawili matatu, lakini kuanzia mwendo wa saa 7 hadi sasa magari yote yalizuiwa kupita hapa, manake palikuwa na vurugu, mbio, kukurukakara za kila aina kati ya maafisa wa polisi na vijana ambao walikuwa hapa, na tumeona magurudumu kadhaa yakiwashwa katikati ya barabara na mioto katikati ya barabara, ishara ya kwamba hali imekuwa tete zaidi katika eneo hili la Muthurwa. Lakini kufikia sasa tumeanza kuona hali ya kawaida imeanza kurejea. Tumeanza kuona pita pita za wale wakazi wa maeneo mengine ya humu Shauri Moyo na maeneo mengine mbele ya Shauri Moyo na Kamukunji. Pia maafisa wa polisi waliokuwa hapa kwa wingi mno wamepungua na wapo tu wawili wawili pamoja, wawili wawili pamoja. Waliokuwa hapa wameondoka, ikiwemo pia yale magari yenye mizinga ya maji ambayo yalikuwa hapa pia yameondoka. Kwa hivyo ni ishara kwamba huenda hali ya kawaida inarejea katika eneo hili, lakini tu hali imekuwa tete na tumeona vitoza machozi zisizohesabu au visivyohesabu vikirushiwa wale waandamanaji waliokuwa hapa. Tumeona pia mawe yakirushwa, na hivyo basi pia nasi pia tumelazimika kujificha tu kwa usalama wetu. Lakini kama tu ninavyokueleza Zubeida, hayo yamekuwa yakifanyika katika saa za awali. Sasa tumeanza kuona kama unavyoona hata pikipiki zinapita, ishara kwamba hali ya kawaida huenda inarejea tu polepole. Na hivyo basi tumekita kambi hapa kuona jinsi siku itakavyoisha, na bila shaka yoyote yatakayokuwa yakijiri tutakuwa tukimpasha mtazamaji wetu Zubeida.
Shukran sana Muthoka, tunaomba